Sema subscribe.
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 Ibana, inakuwa ni ngumu sana sometime bwana. Kama hujakuwa wa kuongelea sana zaidi unaweza ukashindwa kusema.
Subscribe.
Acha hivyo bwana, usije ukanitupa nini. Achana na vitu vya hivyo. Achana na hivyo bwana.
Mpaka unarekodi?
Wasitupe nini TikTok?
Hivi ndo fresh sasa. Jamani, tunaomba waambie watu wa subscribe na kushare na kucomment na kulike kwenye channel zetu zote.
Unasema?
Waambie watu wa subscribe, wa comment, wa like na kushare kwenye channel zetu.
Watu ndio hivyo, wa share, wa comment, subscribe vyote. Yeah. Vizuri sana.
Aise, MPAKO TV twazindutse neza, turashima Imana kuba turi bazima. Nabo bwije tubasabiye umugoroba mwiza cyane. Hanyuma twatembereye mu rugo rw'umusani umwe ahambaye cyane, lakini ururimi rwiwe ni Kiswahili, tuzakoresha Kiswahili. Okay. Tumetembelea kwa ndugu rafiki muigizaji mzuri, alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini kwa muda mrefu tunaona kwamba hakuna kitu ambacho anakifanya. Tutataka kujua tatizo ni nini, na kabla ya yote ngoja tumsalimie kwanza. Habari za saizi ndugu?
Salama, vipi?
Safi, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, labda za kwako.
Nami pia namshukuru Mungu. Naona bro una shine shine kweli.
Kawaida tu mambo ya dunia ya ndugu yangu, si unajua. Ya, tumshukuru Mwenyezi Mungu tupo.
Kama vile unatetemeka, kuna nini?
Hamna, umenijia ghafla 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 ndugu yangu, umenijia ghafla ghafla, si unajua. Mambo ya interview lazima utaarifu mtu. Sasa nimeona ghafla tu paf. Lazima iweje hivyo tu, lazima. Yeah.
Oh, kumbe bado ndo ulikuwa umeamuka.
Si unajua ni asubuhi asubuhi saa 5.
Vipi, umeoa?
Kuoa, ya, nimeoa.
Una watoto wangapi?
Kwa sasa nina watoto watatu.
Ya, hongera sana. Ya, kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Bonane Masengo au kiniita Fino. Ya, hayo ndio majina ambayo najulikana nao kwa zaidi sana kwa ambavyo ukitaka kunifahamu kwenye kazi yangu ya uigizaji naitwa Boniface Fino.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kongo.
DRC.
DRC nyumbani.
Kwao na kusebeneka.
Hawacha wewe. Nakwambia ni hatari. Pale nyumbani bwana Kongo. Ya, ndio ambapo nimezaliwa.
Kwao na wakina Defao.
Kale.
Umesoma nani?
Na waangaliaga tu ni watu wa zamani, Pepe Kalle, Madilu, au wote wakina Defao, ya, Papa Wemba. Wote wa ndugu zetu hao, lakini wote wameshaondoka, wapo sasa hivi kwa sababu ni watu wa zamani zaidi. Yeah.
Ya, Mungu akubariki sana. Ni ndugu yetu na maana wewe ni ndugu yetu na mimi ni Mrundi. Pale ndo tunakaa nyumbani, kwa hiyo tukivua samaki mpaka tunafika kwenu.
Ya, hiyo ni kweli ya. So, unajua tuko jirani. Natoka kidogo tu nafika Burundi, Burundi naye nafika kidogo nafika Kongo. Yeah.
Ya, tangu umezaliwa, ni kitu kipi ambacho nakipenda maishani mwako?
Ulizia kwanza swali yako, rudilia tena tangu.
Tangu nazaliwa. Unajua mtu akizaliwa hata wazazi waga wanamwangalia katika michezo yake, kuna kuwaga na kitu ambacho nakipenda sana. Mpaka hivi mahali ulipo, ni kitu kipi ambacho nakipenda sana?
Mimi napenda wakati nilizaliwa, kitu ambacho nilipenda sana ulikuwa kwanza mpira. Mpira huo kucheza huo.
Ulipoinukia ukawa na ile ya ile miaka ya kufanya ile ukapenda mchezo wa mpira.
Baada ya hapo ndo nikaona kipaji changu kinaelekea kwa kuigiza, nikawa ninaanza kutamani niigize. Navyoona wakina marehemu Kanumba, wakina King Majuto. Ya, nikiangalia wengi wengi tu kule Tanzania tu. Sio hata Tanzania, hata Kongo nyumbani. Naangalia wakina Kakebe, wapo wengi tu pale lakini sasa basi Natamani na mimi nifanye hiyo kazi, lakini ilikuwa kwa sababu unajua maisha ya kule kambini kwetu tunaishi inakuwa ni magumu sana kupata nini? Kupata kazi ya kuigiza vitu kama hivyo. Yeah.
Ya, kama kawaida tunakushukuru sana kwa sababu maelezo ni mazuri, mambo ni fresh. Ya wewe umekulia Kongo au umekulia Tanzania? Umekulia wapi? Umekulia Burundi? Umekulia Kenya? Umekulia wapi? Tunataka kujua kwamba maisha yako ya ujana wako umekulia wapi?
Mimi nimezaliwa Kongo, lakini nimekulia mkoa wa Kigoma ambao unaitwa kijiji ambacho kinaitwa kambi ya Nyarugusu, na ambapo nimekulia kule. Ina maana nimekulia Tanzania.
Ah, Nyarugusu imevuma sasa hivi, kule kuna vituko vingi sana, mashetembani nao vipi?
Unajua vinawezekana kwa sababu sasa hivi Nyarugusu sio kama ile ya zamani. Sasa hivi ni yani mpya kabisa. Yani mambo yameshabadilika, yani hata ukiulizia watu tu lazima mambo yameshabadilika kambini.
Hata wananchi wanakuwa na wivu na kambi ile,
Nakwambia serikali ndo balaa.
mara kufungiwa masoko.
Mara yani ng'ombe funga, kuku funga. Sasa watu watatembelea wapi sasa, si balaa. Yeah.
Ya, basi turudi kwenye mada yetu. Tulisikia kwamba wewe ulianza na kucheza mpira wakati wa utoto wako na ulipoinukia ukaona kwamba kipaji chako kinaelekea kuigiza. Na mimi mwenyewe nilikuwa natembelea huwaga natembelea nazungukia kwenye channel ya Kiza E Marigizo. Niliona kwamba kuna baadhi ya movie ambazo mlikuwa mnacheza, sijui zilikuwa comedy comedy hivi ya, lakini kwa muda mrefu hatuoni kitu chochote. Kilitokea kitu kipi ambacho kiliwafanya msiendelee?
Unajua kazi ya kuigiza lazima management iwe iko sawa, mmeelewana vizuri, na mkiwa mnaelewana vizuri lazima kazi itaenda vizuri sana. Lakini sasa mambo kama hajawa vizuri lazima kazi haitafanyika. Utakuta kila mtu anaenda kivya kwake, huyu anaenda kivya kwake, mwingine hivi, mwingine hivi. Sasa unajikuta ulikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini hauwezi ukafanya kufuatana nini management ambayo mmejiunga nayo ili mfanye nayo kazi inakuwa hamuelewani. Sasa hapo inakuwa ni vigumu sana. Toka nimeanza kuigiza hivi ni miaka, nafikiri miaka 3 hivi. Niliigiza movie yangu ya kwanza ambayo inaitwa Ningejua, tulitoa namba 1 na namba 2.
Na maana hiyo movie mtu akaitafuta anaweza kaipatia wapi?
Na ukitaka kutafuta hiyo movie andika tu Kiza Marigizo utaipata. Yeah, utapata movie zangu, zile movie zangu na ambazo baadhi mimi nilialikwa na kanisa kule kambini ya Nyarugusu ili nitoe uzinduzi, utaniona niko na interview nyingi tu mle ndani ambazo ukiingia kwenye ile YouTube tu utanipata vizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mwigizaji wa Marigizo, Kiza E Marigizo. Ya, tunakushukuru sana kwa sababu hata kazi yako tunaona ni vizuri. Alafu kuna kitu kimoja ambacho niliona jamani, ambacho kilinishangaza. Huyu jamaa ana muondoko wake, sijui ni muondoko wa movie. Unajua mtu akishapata alikuwa maskini alafu anakuwa tajiri, kuna anabadilisha hata muondoko, hata msemo anabadilika. Yaani mtu akishakuwa level ya juu anabadilisha hata viwango ambavyo alikuwa anavyo. Kwa hiyo tunakuona kwamba kuna muondoko wako ambao kama vile kilema. Je, kweli wewe ni kilema au unajifanya fanya tu, unajifanyia fanyia tu kwa kuburudisha watu, au ni kitu ambacho uliweka kama, yani tuseme ni kitu kama, unajua hata mtu akifariki wanasema ah, jamani alikuwa hivi, alikuwa anafanya hivi, na yule ambaye amjua anasema yule alikuwa anafanya hivi. Ah, kwa hiyo sasa huo muondoko wako wewe ni kilema au unajifanyia fanyia tu?
Unataka nikujibie? Sawa, nimesikia ambavyo umesema hapo, ila unajua Marekani na mambo mengi sana na matatizo ni mengi. Utakuta aliyekuwa nyumbani kule Afrika, sehemu za Afrika, sio Tanzania tu, sehemu za Afrika, akifika huku utakuta magonjwa yanashtuka nini, utakuta alikuwa na pressure hivi na hivi, mambo mengi. Nafikiri hivi ninavyosema hapa kuna wengi baadhi wataangalia watasema huyo kijana anasema ukweli, kwa sababu wengine magonjwa yanakujia hapa hapa Marekani
Na waliokuja wagonjwa wamepona.
una wamepona. Sasa unaona sasa hapo sasa ndo mimi nilipata accident Maya 2009, nikapata accident Kuna hawa jamaa wa Nepali hawa, ule utani utani ndo akanisukuma, nikaa nimeangukia mkono na mguu. Ya, nikaa nimeangukia mkono na mguu hapa. Sasa wakanipeleka hospitalini, lakini nishukuru Mungu walikuta tu imejiblock kidogo tu, ila kuja labda imevunjika au imefanya aje, hapana, ila shoke tu ile imeshtuka tu ikameshtuka, lakini wakaniweka na sio ya mabande mabande pale, ikawa hivyo. Sasa ndo ikawa imetokea hivyo, ila sijapenda mimi mwenyewe, lakini ndo hivyo, sijui naweza nikafanyeje.
Mbona tangu hata nyuma ulikuwa hujapata hiyo ajali, ulikuwa unatembea kama kilema? Maki kuna siku moja nilikuwa na umeenda kanisani, tulikuwa kanisani, ukaenda kutoa sadaka. Na muondoko wako ulikuwa ni ule ule wa kilema kilema. Sema ukweli, watu si unajua waigizaji.
Kanisa ya Bruno nilianza kuingia kule ilikuwa ni 2020.
Je, ulikuwa umeshapata ajali?
Ya, nilikuwa nimeshapata.
Oh, kumbe unasema ukweli.
Ya, nilikuwa nimeshapata kabisa. Nilikuwa nimeshapata ajali kabisa.
Kwa hiyo inaonekana ni katika msukumano wa kazini. So unajua mtu anakuwa anaweza kawa busy au watu tumezoeana utani utani. Utaka kufa kama Kanumba.
Ni ule utani utani tu, si unajua hawa jamaa marafiki zetu hawa kutoka huko na wenyewe. Ule utani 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 kazini, akanisukuma pale, kulikuwa Florida pale, nimekaa pale nikakwenda nyuma hivi nikaangukia mguu, pop. Yaani ni Mungu tu la yani.
Mambo ya vyuma. Jamani, mnamsikia alitaka kufa kama Kanumba. Au na wewe una nyota ya mvuto
Kwanza umenikumbusha kitu. Sijui, lakini ni Mungu, kwa sababu Mungu ndio muwezo wa vyote. Nafikiri wakati mimi nimewakuta pale Maya ilikuwa iko kimya. Nilivyoingia imechangamka. Mkajulikana. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi nilivyofika pale Maya yote ikachangamka na mkajulikana nyie.
kupitia jina la ulisema ni Boniface. Jamani.
Nafikiri unajua nilikuta Maya wewe. Wewe uangalie wakati mimi sijafika. Na wewe ulikuwepo, ilikuweje? Na mimi nikaingia ilikuweje? Wewe utofautisha hapo kidogo tu.
Jamani, wanaotusikiliza ambao tunafanya kazi pamoja. Huyu jamaa kweli mnamuelewa? Na maana kipindi bado hajaja kazi tulikuwa hatufanyi kazi vizuri, maana tulikuwa na ukimya. Yaani kila mtu yuko busy na maisha yake. Na tulikuwa hatujuani, lakini alivyoingia ana nyota ya mvuto, kila mmoja alimjua mwingine.
Na wa asubuhi ilikuwa ni balaa. Wa asubuhi ndio ilikuwa ni kelele sasa. Nafikiri mwenyewe ulikuwa naona. Na wa manager wote ni hivi.
Wanakuiga
Mwenyewe unaona Troy mnachekagi. Mpaka ile siku ulishangaa, si ulishangaa wewe? Kumecheka huyu jamaa, ulisema ulikuwa nyuma yangu wewe. Huyu jamaa amecheka mpaka amepiga makofi hivi Troy. Da!
aseme huyu kiboko yao, hii style yake inachoma hii.
Nakwambia ni hatari ya. Ndio hivyo, ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu, tupo wazima kwa sasa hivi. Ya, namshukuru Mungu. Kitu cha muhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiamka unamshukuru Mungu.
Wapenzi MPAKO TV. Wapenzi wa MPAKO TV, nakwambia leo nimekutana na mtu yani hatari kweli. Basi tutatamani kusikia comment za watu ambao wanafanya kazi na wewe pamoja. Hapo ndo tutajua kama unachokiongea ni kweli au sio kweli. Unajua kuna watu wengi wanaongea vitu au wanafanya vitu kwa ajili ya kujitapa, nionekane. Huenda na wewe unataka uonekane au vipi?
Hamna, sio labda nataka nionekane.
Unasema ukweli.
Mwenendo wangu ndo unanifanya mimi naonekana na najulikana.
Na maana ni ka style ulijitengenezea.
Bali ile nilivyopata ajali na matatizo, unajua ndio hivyo. Sasa watu wanajua eti labda ni fieri nyingi.
Ni hata na mimi nilikuwa nafikiri ni fieri kabisa, yani ni madolido madolido.
Nakwambia ni hatari, ila tunamshukuru Mungu, hamna. So ndo hivyo, afikiri wengi wanajua kama mimi niliwahi kupata accident pale Maya, ila ndo hivyo, tumshukuru Mungu tuko wazima. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, ni kwamba alipata ajali kazini. Unajua mara nyingi sometime huwaga inatokea kazini.
Ni mwigizaji mzuri, anafanya vizuri. Ukienda kwenye channel ya Kiza Maigizo, hii Maigizo utampata vizuri. Na ulisema kwamba management ndio imekuwa shida, msiendelee kutoa zile movie.
Yeah, management ndio imekuwa shida kwa sababu unajua bila management mambo hayawezi kaenda. Na nikipata management tukiwa kundi, tukijiendeleza, tutafanya kazi vizuri kwa sababu vipaji vipo. Na hapa kuna vijana wana vipaji, unaona? Wapo wengi tu. Wakina Jamari, wana vipaji.
Mbona wale ni waimbaji wataweza kuigiza kweli?
Unajua kuna sehemu mbili. Lakini anaweza akaigiza na akaimba. Vitu kama hivyo. Tatizo zaidi sana lakini.
Kwa hiyo nafikiri Jamali amekusikia na wengine ambao wanatamani kuigiza, mnaweza mkamsogelea au mkaungamana kwa pamoja mkafanya kitu kizima.
Yeah, na wapo wengi wengi tu wakina Pacific Juma, wapo wengi tu, wapo tu wengi. Unaona, wanataka kuigiza, wapo wengi tu ambao.
Kwa hiyo unawaambia watu au niulize hivi. Unatamani kupata management nyingine au akipatikana mtu ambaye anaweza ku management unaweza kukubaliana naye?
Yeah, akijitokeza mtu tu awe management ili tufanye kazi vizuri, mimi napiga kazi. Napiga kazi kabisa ambavyo vinatakiwa kwa sababu tumesimama muda mrefu, miaka 3 hatufanyi kazi. Sasa tukipata management lazima tutajiunga, tutapiga kazi vizuri na mambo tutayatoa, kwa sababu 2009 nilivyoanza kutoa zile movie nafikiri wengi walikuwa wameshaanza kunifahamu na walianza kuziona nafanya kazi vizuri, lakini sasa hivyo kuwa hivyo, unajua mambo ndio hivyo, wanasemaga sehemu kunakaa watu machupa yakosaki kugongana. Sasa yaligongana basi tukawa imekuwa hivyo. So ndio hivyo.
Kasoro kuvunjika vunjika.
Sasa.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Huyu ni kijana mzuri, anafanya vizuri kama kawaida kama nilivyowaambia. Na kitu kingine ambacho nataka nikuulize na unijibie vizuri. Tulisikia kama una mke na watoto. Hivi tunayemwamini zaidi ya vingine vyote ni Mungu mwenyewe tu. Je, Mungu akija leo akasema ndoa zote duniani, ndoa zote duniani, zote nafyeka, zote naondoa, mwanze upya. Ndoa zote nimefanya ni nimefuta, mwanze upya. Maka yeye ni Mungu, akishasema amesema. Ndoa zote nimefuta. Je, unaweza kumrudilia mke wako?
Wewe hapo umeshaulizia ndoa zote nafuta. Na ndoa ni mke wa kwanza. Nitarudia mke wangu.
Mungu amezifuta zote. Zote, aseme mwanze upya, kila mtu achague yule ambaye anajisikia.
Mimi narudiliana na ule ule tena.
Are you sure?
Yeah.
Mungu akubariki.
Serious.
Mungu akubariki sana kwa kweli. Najua wewe unayenisikiliza na wewe unaweza ukafanyaje? Unaweza ukafanyaje? Hivi Mungu amefuta ndoa zote akakwambia tunaanza upya, chagua unayempenda. Utamrudilia ex wako au utarudia mke wako? Huyu jamaa mwenyewe amekubali kama anaweza kumrudia wife wake, huenda anapata vionjo vizuri kule. Na kitu kingine nitaka nikuulize. Unampenda Mungu?
Nampenda Mungu kweli, nampenda Mungu.
Hivi akija mtu akakwambia mimi nina milioni 10 dola milioni 10 na kuonana na Yesu dakika 5, yani umuone, yani hamuongei chochote, hamuombi chochote, yani Yesu namuona dakika hizi dakika 5 na kupewa milioni 10 dola, utachagua kipi?
Nimuone Mungu.
Utachagua muone Mungu?
Utachagua nimuone Mungu kwa sababu pesa haina chochote. Pesa utakuwa na pesa. Sikiliza, pesa utakuwa na pesa. Ukifa utaenda wapi? Utaenda kwa shetani. Utakubali uende kwa shetani? Utakubali kwenda? Lazima uende kwa Mungu. Sasa pesa ni vitu vya kupita. Mimi naenda kwa Mungu. Wewe baki na pesa zako.
Haumuoni Mungu ili uende mbinguni. Ni kama hivi wewe tunaonana hivi. Nikuone tu wewe ni wewe, inaisha. Hiyo ya kwenda mbinguni wala kwenda wapi haijalishi.
Mimi namuona Mungu.
Natamani muone Mungu live.
Basi.
Wewe mkali ndugu yangu. Je, na wewe unaweza ukachagua kipi kati Ya pesa na kuonana na Mungu, unaweza ukapenda kipi? Mungu akubariki sana kama utapenda kuonana na Mungu. Na kuna mwingine waliwahi kumuuliza hilo swala akasema yeye anaweza kachagua pesa kwa sababu pesa, ndugu yangu, ni hatari. Kwa sababu Mungu alitupatia akili ya kujiongeza. Unasikia hiyo?
Unajua kila mtu ana vya kwake na kila mtu ana moyo wake na matendo yake, kwa sababu kile unachokifanya unaasirisha, unamfanyia nani? Unamfanyia Mungu, unamfanyia shetani. Sasa mimi namfanyia Mungu.
Aya, Mungu akubariki sana kijana mzuri, mwigizaji mzuri, nasikia na sauti ni ya kuigiza kweli. Hivi unaweza ukatufanyia kidogo kama yani tuseme kwa mfano wamekupa sene ya kutongoza mwanamke, utupatie kidogo, unaweza ukaweka vionjo aje?
Ya kutongoza mwanamke itakuwa ni movie, ni comedy, kwa sababu lazima kuna aina mbili hapo.
Wewe fanya chenye unajisikia ili watu wakuone kwa no. Kaka, tuseme kwa mfano wamekupa sene ya kutongoza mwanamke hapa hapa, ufanye hapa hapa, utupatie kionjo kidogo, yaani ujifanye kama vile uko naye.
Sasa lazima huyo mwanamke awepo ndo nimtongoze.
Nitongoze mimi.
Tongoze wewe mwanaume mwenzangu baba. Kwa mwanaume.
Hapana.
Wanafuatana kwa wanaume kwa wanaume, wanakosea. Wale ni mashetani. Ni mashetani wale baba. Mimi nakwambia ukweli. Wewe unaona mwanaume na mwanaume wanapendana, mwanamke na mwanamke wanapendana, ile ni shetani. Hii shetani. Hivi mchague mtu mmoja tu. Kama unamchagua ambapo utakaokwenda kwa shetani au kwa Mungu basi. Lakini mimi nakwambia naenda kwa Mungu ndio ambaye namkubali.
Sawa sawa sawa. Lakini unajua tunapokuwa tunaongea na waimbaji, huwaga sometime tunawaambia tuimbie kidogo. Wanatuimbia. Why wewe usitupatie kionjo kidogo ukiwa kwenye sene unatuongoza mwanamke?
Na unataka nikutongozee ili usikie?
Siwache kunitongoza mimi kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzio. Hatutaki kuingia kwa shetani. Utupe kionjo kidogo.
Haya sawa, ngoja niwape kwanza kionjo kidogo, ila ni cha sekunde tu. Vipi? Habari yako sister? Unaendeleaje? Mie bwana, nilikuwa nataka bungene bobe buzuri wako una yani suseme kaka, sunisikilize na mimi sana kuambia bayama na we dada we ni mkali. Aben ule mkali bene bene huo. Mimi nilikuwa na kulovu na jamani, naongea jamani. Dada asende ine nimeshindwa.
Ewa, nimekubali, uko mkali sana. Ndio maana kwa sababu ya uzuri wake umekosa ni namna gani useme unampenda.
Nimeshindwa, nimeshindwa.
Umezimia.
Yaani kufa pale pale yani.
Ndio maana mwanamke ni mzuri amepitiliza.
Wewe hujawahi kuona mwanamke mzuri unashindwa kuongea. Yaani unamwangalia kwanza chini mpaka kwa juu. Mara unaanza Bosco, mambo mengi yanajitokeza, sasa unakuwa bubu. Sasa ndio hivyo bwana Bosco. Yeah.
Ni hatari kweli. Mungu akubariki sana. Jamani, mmemsikia, mmemwona, yuko vizuri. Na hivi sasa akiwa amesimama na kuwa anatetemeka yuko hivi. Unaona? Ka sauti
Si useme kaka, kwani kuna tatizo?
Nakwambia ni balaa, ni hatari. Ndio hivyo.
Jamani, watu muwe management wake na huyo hapa. Natamani mtu wa kumuongoza ili afanye vitu. Na nafikiri muda si mrefu kwa sababu ya hiki kikao, ya hii interview, najua mambo yataenda fresh au vipi?
Ya, na kingine nani ndugu yangu.
Umeongea kitu kizuri sana, kwa sababu management ni kitu kikubwa sana, tena sana. Hicho anachowaambia ndugu yangu huyu, ndugu yangu ambaye tuko naye hapa sasa hivi, na anakuja kuambia kuhusu mimi kufuatana na nini na kipaji changu, ni kweli nataka nini management ili tufanye kazi. Kwa yote yule ambaye atakayetuona lazima afikirie mafikirio yake kabisa, naweza nikaaja kwa huyu kijana tukafanya naye kazi, kwa sababu tunataka tufanye kazi, sio labda unaweza ukafikiria kule nyumbani ukasema ngoja niende, umekurupuka tu, umekurupuka kwenye usingizi ukawa umekuja. Lakini hapana, njoo umejipanga, tufanye kazi basi. Na katika kazi inakuwa mikataba lazima iwepo, kwa sababu hauwezi kuwa kazi kama mikataba. Mikataba lazima uwepo, ufanye mikataba, mikataba, mikataba na hivi na hivi na hivi. Basi kama ni miaka 2 tunafanya kazi, hautaondoka mpaka hiyo miaka 2 ishe. Ndio maana mikataba. So
Na maana ukiondoka unapigwa faini kama wakina Harmonize.
pigwa faini 10,000 za Marekani dola. Unajuta, unasema la, hapa ni balaa. Na hiyo 10,000 umeshanunua nyumba 10,000 hivyo zipo. Zipo nyumba za 10,000.
Jamani, huyu mtu anachekesha, ni hatari. Mimi chenye tu na kuombea kwa Mungu akupatie mahala ambako unaweza ukaonesha kile kipaji ulicho nacho, kwa sababu management, ndugu yangu, unajua siku hizi tumefikia kwenye mambo mengi sana, dunia ina mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana. Kupata mtu ambaye unaweza ukaishi naye vizuri ni vigumu. Mkataba ni sawa, lakini mikataba sometime huwaga inaleta shida, kwa sababu management au yule mtu ambaye yuko kwenye management akishaona kwamba anapata kipato kidogo na management ndio inapata kipato kikubwa, huwaga hapo inazingua sana kwenye masilahi, unaona. Kwa hiyo usipokuwa mvumilivu lazima utakwama kila pande zote. Ya Mungu akubariki sana, na nahisi suni unaenda kuwa mtu vizuri, unaenda kuigiza vizuri, unaenda kufanya kazi, kwa sababu na mimi nitakutafuta ili tuigize, si unajua tena ndugu yangu, au vipi? Mimi nitakuita, sio wewe utanikaribisha, mimi ndio nitakuita kwenye himaya yangu nikuongoze. Kama utapenda mikataba tuweke. Ukiondoka kabla ya mwaka unapigwa faini milioni 10 hapo.
Nakwambia ni balaa. Mimi nipo, mimi nipo. Kwa yule ambaye anataka tufanye kazi, mimi nipo, tupige kazi vizuri. Yeah.
Ya, kuna kitu kingine ambacho niliwahi kuona siku moja na halafu tukakuwa tunakiongelea na mashabiki, marafiki, yani my friends, tukawa tunafanya kazi, tunajadilia ile kitu. Tuliona kipindi kimoja ulisilimu. Ukasilimu kweli, ukasilimu kweli kweli, na ukaanza kutuvalia, ukaanza kuvaa na makanzu makanzu yale. Tukasema jamani, jamani, jamaa rafiki yetu ametutoka kweli, au anajifanyisha tu. Kumbe umeenda moja kwa moja kupitia mitandaoni hivi, tukaona unabatizwa, sijui ni kubatizwa, sijui ni kufanya nini, sielewi mimi. Lakini siku hizi kanzu hauvai, yani hata ishara yenyewe huna hata moja.
That
Ni kitu gani kilisababisha?
Son of Mary is a prophet and a slave of Allah?
Ulikuwa umesilimu kweli kweli, au tatizo ni tatizo lipi ambalo ulikutana nalo kule mpaka likakufanya na hivi muonekano wako usionekane vile tena?
Cha kwanza nimeshukuru sana kwa kuniulizia hiyo swali, kwa sababu na mimi nilikuwa nimekaa nayo ndani ya moyo wangu.
Okay, that we established the prayer.
Kwa sababu nafikiri watu wengi walikuwa wanasema maneno mengi kuhusu mimi kusilimu, wazee wa hapa, kama baba zangu pale wakina mzee Jumbe,
And we pay zakat or poor tax if you have the money.
Mjomba wangu ule.
Kumbe yule mjomba wako
Mjomba wangu. So alikuwa anaongea mengi tu. Unajua shetani huwa ana mambo mengi sana kwa mwanadamu. Na pengine shetani, tunaona kama mlivyokuwa ndani ya nyumba mkipendana, lazima shetani atakuja kufanya nini? Mgogoro kwa mtu mmoja tu. Lakini tuseme hawezi kumshinda Mungu, kwa sababu Mungu ndio muwezo wa yote. Anaweza akavuruga, Mungu tena akaja akatengeneza. Na vile vilitokea vile, lakini ndio hivyo tu, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu tupo wazima, ila kweli tu nilisilimu na wakanitupa mtandaoni nikaonekana. Nafikiri mambo mengi waliongelea tu watu hapa wengi tu, Lansing nzima wengi, na hata sio Lansing, huko kambini, wapi Afrika, wapi Kongo, zinapigwa nini, maneno mengi, lakini
simu zinapigwa.
Kwa sasa hivi mimi sio Muislamu. Ya, kwa sasa hivi mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, mimi sio Muislamu. Na maana ile doa ya Kiislamu yaani waondoe kabisa, mimi sipo tena kwenye hiyo doa tena ya nini ya Kiislamu.
Ya, kwa kweli tuliona kama umesilimu, hasa sisi marafiki zako tukasema du, sasa hapa inatakiwa maombi yafanyike. Na nawashukuruni sana wakina Jumbe, wazee wetu Jumbe pale, nimesikia ati ni anko wako.
Yeah, kina Jumbe ni mjomba.
Ya, ni anko wako. Ya, Mungu ambariki.
Masa pale.
Ya Masa, Mungu ambariki, kwa sababu huenda ushauri wao umekusaidia, au maombi ya watu wale ambao walikupigia masimu, mameseji, huenda yamekufanya usipotee hivi hivi. Unajua ulikuwa na Mungu naye mkubali, halafu kaja kumchanganya na Mungu mwingine, inakuwa ni shida.
Ila mimi namshukuru sana mzee nani, mzee Nehemia. Oh, mzee ya, okay, mzee Nehemia, namshukuru mzee nani, mzee Mili, namshukuru mzee Butoi. Hawa watu watatu hawa ndo walinifanya mimi nimetoka.
Ya, Mungu awabariki sana. Huyu mzee wetu ni
Si Dominic.
huyu mzee Nehemia ni mchungaji wa kanisa kama pastor, ni huyu Emily ni mchungaji wa kanisa, na ulizungumza na nani pia na Butoi, na yeye ni mchungaji pia na amefungua kanisa mpya karibuni sana, inaitwa Agape Grace Church. Ya, makanisa yanapofunguliwa ni mnaweza mkasema ni nyakati za mwisho, lakini yapo makanisa ambayo yako yanakuja kwa ajili ya ukombozi. Huenda waumini huko wameteseka, makanisa mengine yamekuja ili yaweke huru wale ambao wameona kwamba hawajakuwa huru ndani ya Yesu. Si kwamba makanisa yote yanafunguliwa kwa sababu ya kutimiza sijui maandiko yapo, lakini huenda mengine yamekuja kusudi yaponyeshe vifungo vya watu ambavyo wamefungwa bila kujua. Ya, ni washukuruni sana na Dominic. Dominic anaongoza kundi la Wainjilisti Bendi, na yeye alifanya vizuri kumuombea na kumshauri pia. Mungu akubariki sana wote waliompigia simu na kumtumia message, wote mbarikiwe sana, na kumwombea pia mbarikiwe sana. Mungu yuko pamoja nanyi na kazi mlioifanya mtalipwa mbinguni kule. Ndugu yangu, na mimi nakushukuru sana kwa kuchukua uamuzi mzuri kama huo. Ya, Mungu akubariki sana, na najua ukiwa mtulivu utapata management nzuri, utapata kazi nzuri, utafanya vizuri, na zaidi ni kukaa vizuri, kuishi na watu vizuri, ya itakusaidia. Na hapa tulikuwa kwenye MPAKO TV, kwa Kirundi wanasema mpako kurutwa tufise umeko, kwa kile ulicho nacho ufanye nini? Unipe na mimi, unisaidie na mimi. Kwa hiyo hii ndio TV hii bado mpya, tunakuomba usubscribe na ucomment na ushare pande zote. Kwa hiyo ngoja nikupe neno la mwisho ili upate kuambia wanaotusikiliza, wanaotuona, eh? Wale ambao unawataka, huenda unaweza kusikia prrr, kasimu kanapiga simu, unaona, simu inapigwa. Oh, Fino, kuna kazi hapa. Vipi mtu akikuita hivi, kwa mfano mimi nimekuhitaji unisaidie kwa mfano, au nikushirikishe kwenye movie yangu, naweza nikakulipa?
Yani kufuata kwanza na kazi.
Nimekuita unisaidie kwenye movie yangu au nikushirikishe kwenye movie yangu, hapa katikati kutakuwepo na malipo?
Malipo hawezi kuwepo kwa sababu bado mwanzo, na kitu kama mwanzo lazima bado kama kitu kingali mwanzo na hamjafikia mwafaka ambao labda mwanza mkaanza kupana pesa, kwa sababu unajua ndio mwanzo. Lakini mkishafanya viwili, vitatu, vinne, vitano, vikumi, hapo ndio mnaweza mkaangalia, hapana, hapa ndugu tuanze kutoa kidogo kidogo ambayo tunaweza tukawapa watu ambao wanafanya kazi, kwa sababu wengi wana mafamilia na wana mahitaji manyumbani kwao, lakini wanatoka kule wanakuja kufanya kazi. So ni kitu ambacho mnaangalia kama nyie management au sisi ambao tuko kwenye hii kundi ya kuigiza, mnaangalia hapana, tunaweza tukatoa kidogo kidogo kufanya hivi. Ila cha pili naweza nikasema kuna mwigizaji mwenzangu, lakini nafikiri alikuwa anaishi kambini kule, kijiji cha Kade. Kade alikuwa anaishi Kade. Kade wapi sifikiri kama Kide Kae, alikuwa anaishi Kae, okay. Huyo mtu anaigiza kule Chicago.
Anaigiza kule cha, na kama atanisikia vizuri, ataniona, itakuwa ni vizuri kwa sababu ni mwigizaji mwenzangu, naona anafanya kazi vizuri na ana kundi yake pale Chicago, na nahitaji sana labda pengine kuna movie yangu mimi nimeandaa, anaweza tukashirikishana naye tuka pamoja. So ila namsahau jina lake, anaishi Chicago pale, so nafikiri nimesahau.
Namuona na mimi hata jina lake limenitoka.
Ndugu yangu mimi mkongomani wangu anafanya kazi vizuri tu, ana kundi pale na natamani sana vile anavyofanya, anafanya vizuri kwenye hii industry ya nini ya filamu, anafanya vizuri sana kabisa, na mimi vile natamani sana, na akitaka tufanye pamoja kwa kunishirikisha kwenye movie zake, mimi nipo tayari nifanye naye pamoja, inaweza kuwa ni vizuri sana, napendeza, kwa sababu hata mimi nikimhitaji lazima atakuja. Kwa hiyo hitaji labda kundi yake inaweza kaja tukasaidia, kwa sababu unajua vitu vyote ni kusaidia, ni kusaidiana ya.
Ya, huyu jamaa yuko vizuri na nasikia, nafikiri amekusikia. Na katika wimbo wa Sote Ndiyo Njia wa mwimbaji mmoja anaitwa Bosco, huyu ndiye aliyeenda kumwamsha makaburini. Mwimbaji yule amezimia, amepotea kwa ajili ya kufiwa na mwenzi wake. Kwa hiyo huyu ndiye alifanya kile kituko, akaona kwamba hakuna hata mtu ambaye anamsaidia. Huyu ndiye alikuja kumwamsha na yeye akarudisha moyo wake asije akazimia. Kwa hiyo huyu ndio muigizaji aliigiza pale. Ukienda kuangalia ule wimbo kwenye channel ya Jean Bosco, utamuona tu kwenye wimbo unaitwa Sote Ndiyo Njia. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo unawaambiaje watu?
Kwa yule ambaye anataka kunitafuta labda ili anipate vizuri, namba zangu ni 517 619 4225. Kwa wale ambayo wanataka kwa Kiingereza ni 517 619 4225. Hizo ndo namba zangu, utanipata ukinipigia, tufanye kazi, nipo tayari.
Mungu akubariki sana. Fino Fino Fino, ulikuwa pamoja na MPAKO TV. Nyuma ya kamera tulikuwa na mwimbaji mzuri mwenye sauti yake ya Simba, anaitwa Aaron, mtoto mzuri, kazaliwa kwenye mwaka mzuri. MPAKO TV akubariki Aaron.